Kwa majina naitwa Shubert ya Mwangire Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania TADWU. Na nimekuiteni jioni hii tuzungumze kidogo kuhusu habari za matukio yanayoendelea barabarani, hususan matukio ya ajali na mambo mengine. Kwanza kwa namna ya kipekee kabisa chama cha madereva wafanyakazi wa madereva wafanyakazi Tanzania tunatoa pole kwa familia ya Profesa Ngowi pamoja na Watanzania wote ambao wamepatwa na msiba uliotokea pale Mlandizi, na tunasema Mungu ailaze mahala pema peponi, amina. Lakini pia pamoja na kifo hicho na vifo vingine vinavyoendelea, kwa sababu nafsi za watu hazina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa kila nafsi na thamani yake mbele ya Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha kifo cha profesa na vifo vingine, ila tuseme tu vifo vimekuwa vingi, matukio ya ajali yamekuwa mengi, kwa maana kwamba juzi tumeshuhudia ajali kule Iyovi, tumeshuhudia ajali maeneo tofauti kule Mbeya, tumeshuhudia ajali Mlandizi kama hivyo Morogoro. Kwa hiyo matukio ya ajali yamekuwa mengi, na haya yote yanahusisha roho za watu, na madereva wanaofanya matukio haya ni madereva ambao tunao katika jamii na wao wana familia, lakini pia wamiliki wa hivi vyombo nao wana familia kama za hao watu wanaopotea kwenye ajali. Kwa hiyo niwaombe sana madereva katika nchi hii kuwa makini sana unapokuwa barabarani, tufate sheria za usalama barabarani. Vifo hivi vinachafua nchi, lakini pia vinachafua jeshi la polisi, lakini pia vinachafua sekta nzima ya usafirishaji. Kwa hiyo tusingependa sisi kama viongozi wa madereva kusikia ajali nyingi zinazotokea zinatokea kwa sababu ya uzembe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana madereva wa nchi hii, wa mabasi na wa malori, wajitofautishe na madereva wasioelimika. Tuna imani kabisa madereva wengi wamepitia vyuo na wamepata mafunzo ya msasa. Kwa hiyo yale tuliyojifunza katika vyuo vyetu vya NIT na Kihonda tuyaweke katika matendo. Tuheshimu alama za usalama barabarani. Usipite gari mbele yako sehemu ambayo hairuhusu. Usitembee mwendo mkubwa eneo ambalo haliruhusu. Na sasa hivi sisi tumekubaliana, tulikuwa na kikao kidogo, tumekubaliana kwamba dereva yeyote atakayepata tatizo au mgogoro na jeshi la polisi kutokana na makosa ya kuovertake eneo ambalo haliruhusiwi au kukimbia spidi kubwa kuliko iliyoruhusiwa kwenye eneo husika, asipige simu ya kuomba msaada ofisini wala kwa kiongozi yeyote wa chama, kwa sababu ni makosa ambayo yanasababisha vifo kwa watu wetu, kwa ndugu zetu. Unaweza ukawa sio dereva tu, lakini mke wako, anaweza kawa sio mke wako, ni mtoto wako pili. Kwa hiyo tusikimbie kwa sababu tunajua nyuma kuna watetezi. Tutatetea makosa ya wazi kabisa ambayo yanaweza yakadhibitiwa. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na haya yaliyotokea na vifo vilivyotikisa nchi, sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi tuwaombe madereva kuwa makini na kufuata njia sahihi za usalama barabarani. Niwaombe jeshi la polisi kutenda haki katika mazingira ya ukaguzi wa magari. Kumekuwepo na ukaguzi katika maeneo tofauti ambayo tunasema tunakagua magari makubwa ya mizigo, lakini pia na mabasi katika vituo vya mabasi. Unakagua basi unagundua kabisa lina tatizo, alafu unazunguka nyuma unaongea na kondakta, basi inaendelea na safari. Unakagua lori unagundua lina tatizo, alafu unazunguka nyuma unaongea na dereva, lori unaliacha inaendelea na safari. Likifanya maafa kule mbele, unasema dereva alikuwa na matatizo. Kwa hiyo haya matatizo na makosa ya kibinadamu yasitizame tu upande wa dereva, lakini yatizame pia upande wa hao wakaguzi. Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake. Polisi watimize wajibu wao, madereva watimize wajibu wao, na wamiliki watimize wajibu wao. Dereva anapotoa taarifa ya chombo chake kuwa na matatizo katika mfumo wa breki au vyovyote vile, rekebisha, badala yake usimlazimishe kwenda safari au kuendesha hivyo hivyo itakavyokuwa, kwamba Mungu atasaidia. Mungu ashughuliki na ishu za wazembe. Mungu ametupa akili ili tuweze kudili na mazingira yetu. Kwa hiyo tusimsingizie Mungu kwamba amependa, ametoa kwa sababu wakati mambo mengine tunayasababisha sisi wenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme nimesikitika na tumesikitika pia kama viongozi wa madereva kwa msiba uliotokea, lakini pia tumesikitika pia kwa matukio yanayoendelea katika nchi hii ya ajali ambazo kwa kweli kwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka sasa ninavyoongea, matukio ya ajali yamekuwa mengi kuliko Mwaka wa jana na mwaka wa juzi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana isije ikaendelea hivi tukatengeneza rekodi mbaya kwa mwaka huu ya kuwa na ajali nyingi za barabarani. Nawaombeni sana sana, kuweni makini, tusije tukawalaumu jeshi la polisi au tukalaumu mahakama kwa kufunga leseni zetu wakati makosa tumeyasababisha sisi wenyewe. Polisi nao watimize wajibu wao. Hivi vitu vidogo vidogo wanaweza kuvidhibiti bila kuchukuliwa hata sheria na wakubwa wao. Wamiliki watimize wajibu wao. Kila mtu akitimiza wajibu wake, ajali nchi hii zinaweza kukomeshwa ama kupunguzwa kwa kiwango fulani. Jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni kuhusiana na ukaguzi wa malori. Kuna utaratibu wa kukagua mabasi kabla hajatoka kwenye vituo vya mabasi, kabla hajaanza safari. Maveko wako pale wanakagua na wanaidhinisha safari. Ndio maana unakuta ajali nyingi za barabarani zinazohusisha mabasi huwa zinatokana na uzembe wa madereva na sio ubovu wa vyombo vyenyewe kwa maana ya mabasi na nini. Lakini matatizo yanayotokea kwa upande wa malori unatokana na asilimia kubwa ni uzembe wa waajiri kutokurekebisha vyombo vyao. Kwa hiyo vyombo kwa maana ya malori ndio yanasababisha ajali zaidi. Kwa hiyo ni hitilafu za kiufundi kuliko uzembe wa madereva kwa upande wa malori. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza jambo moja kwamba serikali waanzishe utaratibu wa kukagua malori kabla hayajaanza safari. Kama yanatoka ICD, kama yanatoka bandarini, lori likaguliwe. Kama container, lock container zinafanya kazi vizuri, kama wawepo watu ambao wamesomea ukaguzi wa magari. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa na ukaguzi hata unapotokea kwamba unakaguliwa kuingia, kupakia eneo ama kutoka, hawakagui kwa viwango ambavyo vinakubalika. Unakuta askari au mtu aliye kwenye kitengo cha ukaguzi anakagua karatasi, kadi ya gari, indicator, anakagua kioo kina kreki na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo haviwezi kusababisha madhara makubwa kama kadi kutokuwa na muhuri wa TRA na vitu vingine. Lakini dereva ukuti mtu akikagua kuhusu ubora wa tairi, ukuti mtu akikagua kuhusu container lock, ukuti mtu akikagua kuhusu spring, ukuti mtu akikagua kuhusu suspension ya gari kwa maana ball joint na nini. Yaani watu unakuta anaingia na breki za mbele zimekanseliwa, lakini anaingia anapakia na anatoka. Haya mambo yakitengenezewa mfumo mzuri wa kuyadhibiti magari kabla hayajaanza safari yawe na ubora unaoweza kukubalika. Wenzetu South Africa huwezi ukaingiza gari ambayo ni chakavu kwa sababu wanakuambia inaweza ikaharibikia njiani, ikafunga njia, ikasababisha ajali. Sisi hapa kwetu magari yanaharibika kwa sababu hayakaguliwi. Sasa kama mwajiri akifanya uzembe ya kutengeneza gari lake, lakini serikali itakuja italikagua gari italikataa. Tunahitaji kutoa mizigo bandarini sawa, lakini si kwa magari ambayo yatakwenda kusababisha ajali na kuleta vifo kwa watu wetu. Kwa hiyo tunaweza tukadhibiti hiyo, ianzishwe kwa utaratibu. Na jambo lingine kwa jeshi la polisi ambao wakati mwingine kuna madereva ambao hawapendi matukio ya kizembe barabarani. Unaweza kuona gari kama basi au lori limefanya tukio la ajabu, unaona hili likiendelea mbele, labda eneo lenye kona kama Iyovi na nini, inaweza kusababisha ajali. Unapiga simu polisi labda Iringa, unasema bwana, kuna gari namba fulani na tatizo 1 2 3. Kwa hiyo tunaombeni hilo gari lisipite mpaka warekebishe hizo kasoro. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba unapokuta umefika kwenye eneo ambalo umepiga simu ili uweze kuzuia ile gari, unakuta tayari yule dereva ameshaongea na polisi na wameliachia gari. Baadaye unakuta limefanya tukio kubwa, limeua au limefanyaje mbele, alafu huwezi kumfuata tena yule polisi kumwambia kwa nini kulizuia. Na wakati mwingine ukiuliza mbona ile gari imekupigia simu halipo, nakwambia tumeongea naye dereva ameomba kwenda kurekebisha hapo mbele. Una uhakika gani kama atarekebisha? Kwa hiyo polisi wasidharau hizi taarifa wanapokuwa wamepewa. Wakati mwingine tunalazimika sisi kupiga simu kwa kamanda wa polisi, mtafungwa huko juu, wakati kuna viongozi, kuna maratio, kuna maditio, kuna mapolisi hata barabarani, mainspekta ambao unaweza ukachukua ukampigia simu na ukachukua hatua. Lakini utashangaa unampa taarifa alafu anaipuuza. Kwa hiyo hili jambo sio zuri. Kama nchi tunahitaji kuchukua hatua zaidi, lakini jeshi la polisi wajipange kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba wanapopokea taarifa kutoka kwa raia mwema wazifanyie kazi, kwa sababu kudharau taarifa ndio matukio yanapokuja ya aina hii. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Kama polisi wakitimiza wajibu wao na madereva wakitimiza wajibu wao, wamiliki wa malori wakitimiza wajibu wao, ajali zinawezekana kuepukika.